Luis Miquissone kurudi Simba tena kwa sura mpya, ambapo imeeleza kwamba alikuwa mchezaji na mshambuliaji wa klabu ya Simba Sport Club kutokea Msumbiji, Luis Miquissone, ambapo imeelezwa kwamba alikuwa zaidi ya mchezaji ila kuna namna akitulia unamwona Luis ndani ya Morris Abraham. Mpira ukipotea anakuja kukaba, mwepesi kupiga pasi, ana kasi kubwa kwe ujuzi mwingi miguuni. Kosa lake kwenye final yake, anatakiwa kuongeza ubunifu kwenye kupiga pasi. Anaweza kukokota wachezaji wanne mpaka watano, ila pasi yake ya mwisho ikawa mbovu. Bado hajafikia ubora wa Luis Miquissone kwenye kupachika mabao. Ana nguvu na kupiga ndio ile accuracy yake kwenye uso wa goli bado. Anatakiwa kuimarisha pia mwili wake, yani fitness mara mbili zaidi. Huyu Morris Abraham kwa nini aonekane yupo tofauti na akili za wachezaji wengine wazawa? Ni kwa sababu mpaka leo ana mindset ya kucheza Ulaya. Unajua kwa nini? Yupo chini ya usimamizi wa Mbwana Ali Samatta. Lazima akili yake muda wote iwaze hivyo. Huyo akitulia vizuri kwa uchezaji wa Jean Charles Ahoua anaweza kuwa uti wa mgongo wa timu haraka mno. Ni maneno ya mdau ambaye ameweza kumtolea mfano Morris Abraham ambaye ameonyesha kiwango na uwezo ule ule ambao alikuwa anao Papa Ousmane Sakho ambao ulikuwa unamwezesha kuwa na vitu takribani vinne. Kwanza alikuwa ni mwepesi, yani wa kupiga pasi, anapiga pasi lakini anaenda kwenye site ambayo anatakiwa, lakini ana kasi kubwa sana, yani anapiga pasi huku akiwa na kasi kuelekea kwenye goli la wapinzani, lakini pia ujuzi mwingi miguuni, yani anapiga chenga. Ila utofauti wa Morice Abraham ni kwamba yeye anaweza kukokota na kupiga chenga watu takribani wanne, lakini baadaye pasi yake ya mwisho ikawa haina jicho au yeye ni kuliona lango kwake imekuwa ni shughuli nzito zaidi. Hivyo akiongeza kasi basi anaweza kuwa sehemu na kiungo mzuri na roho ya klabu ya Simba Sport Club, huku wengi wakidai kwamba huenda stress ndizo zinamfanya aweze kuwa hivyo na akili yake isiweze kutulia anapokuwa uwanjani.